Hedhi na maisha. Tupo katika jamii ambayo tukiongelea hedhi kwanza inakuwa ni jambo kama la aibu ama la uoga. Watu wanakuwa hawapo comfortable kuliongelea, hususan wanaume. Tumekuwa katika maadili ambayo, katika familia ambayo kuongelea hedhi inakuwa kama ni kuruka ama kukeuka maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo unakuta mtoto wa kike anapata dharura, anashindwa kumwambia baba yake kwa sababu akiamini kwamba sio vizuri ama sio jambo zuri. Ama dada unapata shida lakini unashindwa kumwambia kaka yako kwa sababu hedhi bado hatujai normalize, hatujaifanya kuwa kitu cha kawaida. Na nadhani inafika wakati kwamba kionekane kwamba ni kitu cha kawaida, kwa sababu ni jambo ambalo lipo kila siku katika maisha ya binti wa kike na wanawake kwa ujumla. And kwa pamoja tukiwa na kampuni yangu ya HQ, kwanza nipongeze kampuni yangu kwa sababu giving back to the community ni jambo zuri sana, na niwapongeze kwa hilo. Na sitaki kuongea sana kwa sababu bosi wangu hapa ashaupiga mwingi. Kwa hiyo nataka tu kusema kwamba hongereni na ni jambo zuri, na Mwenyezi Mungu awabariki sana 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 sana. Na kampeni hii inaendelea kwa mwezi mzima huu, sio jambo tu la leo. Leo tutatoa kwa chuo hiki hapa na kwa baadhi ya wawakilishi wa watu waliokuja, lakini kampeni hii ipo kwa ajili ya taasisi, pia shule, NGOs. Ya, kwa hiyo karibuni sana, milango bado iko wazi kwa wanaohitaji. Yes, shukrani.
Tunaomba mwakilishi kutoka Saku Sekondari, Radhia Mala, Saku Sekondari, Dar es Salaam. Tutakabidhi katoni 72 kwenda katika shule ya sekondari ya Saku. Kizinga Primary, naomba ujiandae. Tutakabidhi katoni 17 kwa mwalimu wa Kizinga Primary. Caleb Orphanage iliyopo Kitunda, naomba ujiandae. Tutakabidhi katoni 3. Chanzige Sekondari kutoka Kisarawe, naomba ujiandae. Tutakabidhi katoni 35.